Nidhamu na maisha ya mfano kwa wengine. Ndugu zangu wapendwa, wanakwaya, utume wa uimbaji ni huruma takatifu. Katika Biblia tunaona kuwa uimbaji ulikuwa sehemu ya ibada mbele ya Mungu Mwenyezi. Daudi alitumia vinubi na nyimbo kumtukuza Mungu Mwenyezi. Paulo na Sila walipokuwa gerezani waliimba nyimbo za sifa, gereza likatikisika. Hivyo wanakwaya wote wanapaswa kumtukuza Mungu Mwenyezi. Hafariji watu tu, bali huleta uwepo wa Mungu katika kanisa. Wanaleta uwepo wa Mungu katika sehemu ya sala, sehemu ya ibada. Wakati mwingine padri anaweza kuhubiri dakika 5 au dakika 10, lakini wimbo mmoja unaweza kugusa moyo wa mtu maisha yote. Ndio maana sisi Wakristo tunapaswa kujiunga pia ni kwenye kwaya. Wengi wana waimbaji, wengi wana vipaji vya kuimba, lakini hawajiungi kwenye kwaya. Kwaya ya parokia, kwaya ya kigango, au kituo cha sala, hawapendi kuunga kwenye chama cha kwaya. Mtakatifu Cecilia anasema, mlinzi wa wanamuziki wa kanisa Katoliki, aliimba kwa